E bana, mambo vipi mwana Simba? Ni siku nyingine tena tumekutana hapa Simba Pro kama kawaida tunakupa updates mbalimbali especially zinazohusiana na klabu ya Simba. Dullah Hassan hapa nimepewa dhamana ya wana Simba mbalimbali ambao wapo nyuma yangu kwa ajili ya kuweza kusaidia au kuisaidia klabu kwa namna moja au nyingine kuweza kufika mbele. Na leo nitakuwa nikizungumzia mambo ya kiufundi matatu ambayo yanaweza kuifanya Simba kushindwa kusonga mbele, au mambo matatu ya kiufundi ambayo kocha anabidi ayatizame katika jicho la kiufundi na ajaribu kuyasolve ili Simba iweze kupata matokeo especially katika michezo migumu. Kama vile case study nitatumia zaidi mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC ambao ulimalizika kwa bao 1-1, manake sare, alafu Simba kuweza kuchomoa dakika za jioni kabisa. Sasa hii ni case study ya kile ambacho nitakizungumzia hapa, alafu nitakutajia hayo matatizo ambayo benchi la ufundi au kocha Abdelhak Benchikha anatakiwa ayaangalie kwa makini kabla ya kuweza kusonga mbele. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja wana Simba wenzangu. Of course hizi kazi ambazo tunazifanya ni kubwa. Tunatumia muda, tunatumia nguvu, tulikuwa tunahitaji kupata support ya moja kwa moja. Unajua muda mwingine mshabiki mwingine wa kawaida anaongea vitu vya ambavyo havi make sense, lakini watu wanamsupport, watu wanamkubali. Simba imefanya umeme umerudi, Simba sijui imefanya mpaka nchi sijui watu wameshindwa kuamka, sijui Simba sikukuu, sijui, yani kuna vitu fulani ambavyo haviwezi kuisaidia klabu kuweza kusonga mbele. Watu wanavipromo, wanavisema, wanafanya na wanapata, wanakuwa, wanasapotiwa, lakini sisi ambao tunatumia nguvu zetu, tunafanya research dhidi ya Simba Sports Club, nini hasa tatizo la kiufundi maybe, au wachezaji ambao maybe wakisajiliwa wanaweza kuleta impact kwenye kikosi na vitu vingine, unaweza kukuta hatupati support. Lakini mimi nitoe dukuduku langu, mimi Dullah Hassan napenda sana kuomba wana Simba kuweza kusupport watu wenye maono chanya dhidi ya Simba kama ambavyo sisi tumekuwa tukifanya, au sio? Nafikiri tungeenda moja kwa moja sasa kwenye hivi vitu ambavyo leo nilikuwa navifanya. Of course, jambo la kwanza ni kwamba impact ya kufanya pressing. Unajua timu nyingi duniani zinakuwa zinacheza kuanzia nyuma, of course. Kuna muda hata Azam FC walijaribu kucheza nyuma, kwa sababu nimesema case study nitatumia mechi dhidi ya Azam FC. Azam FC of course walikuwa wana structure pressing yao, au sio? Katika namna fulani ambayo center backs walikuwa wanajaribu kutanua, wanatanuka, alafu goalkeeper anakuwa anatengeneza kama kitu kama back three, au sio? Ili kuwa na idadi ya wachezaji watatu dhidi ya pressing ya wachezaji wawili wa Simba ambao mara nyingi ilikuwa inaundwa na Saido au Freddy Michael au Pa Omar Job, kulingana na striker gani ambaye ameanza, au sio? Manake anapokuwa wanafanya pressing ile inakuwa manake goalkeeper akisogea kutengeneza mstari wa wachezaji watatu, manake inakuwa wawili dhidi ya watatu. Simba wanakuwa na wachezaji wawili wanaofanya press, Azam wanakuwa na wachezaji watatu. Of course nitajaribu kuonyesha hapo ili uweze kuona, au sio? Sasa hii ilikuwa inafanya kuwa kuna disadvantage kwa upande wa Simba katika eneo la namba. Manake Azam wangekuwa na uwezo wa kutoa mpira kuanzia eneo lao kwenda mbele kirahisi sana, kwa sababu tayari kuna wachezaji watatu dhidi ya wawili. Sasa kilichokuwa kinahitajika ni nini? Kocha Abdelhak Benchikha aliona ili nafikiri akajaribu introduce Fabrice Ngoma naye kuweza kuwa anafanya pressing, au sio? Kwa hiyo ina maana kunakuwa kuna wachezaji watatu dhidi ya watatu, lakini Azam FC walikuwa wakimtumia either Yahya Zaid kushuka chini au James Akaminko, yoyote anashuka chini ili kuongeza namba. Kwa hiyo kunakuwa kuna wachezaji wanne basically, goalkeeper, ma center backs wawili pamoja na James Akaminko au Yahya Zaid kulingana na jinsi ambavyo mmoja anacheza. Kwa hiyo hapa ndo tatizo hasa lilipoanzia, kwa sababu mfano kama ukiangalia build up ya bao ambao Azam FC walilipata, bao lilifungwa of course dakika ya 14. Ilikuwa ndo hichi ambacho nakizungumzia. Yahya Zaid ali drop very deep ili kuweza kujaribu kutengeneza ile passing lane na kujaribu kutengeneza idadi kubwa ya namba dhidi ya wachezaji watatu wanaofanya pressing ambao walikuwa ni Freddy Michael, Saido Ntibazonkiza pamoja na nani? Pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Na aliweza kupokea mpira very free akatan na kuweza kupiga mpira kwenye half space ambayo ni ya upande wa kushoto. Na nini hasa kilichotokea? Huyu Yusuf Dabo alikuwa na maono, alijua kabisa Simba wanafanya pressing alafu pia wana maintain ile high line, manake mabeki wao wanakaa mbali sana na mlinda.
Lango, manake kuna space kubwa sana nyuma ya baina ya mlinda lango pamoja na mabeki wake wa mwisho. Kwa nini kinafanyika hapa? Nitamuintroduce labda Pascal Msindo kuweza kufanya movement za mwisho, lakini muda huo huo Abdul Suleiman Sopu atarudi chini, atasimama mstari mmoja pamoja na James Akaminko ili kuweza kusaidia kwenye ile build up wakati wa kuhamisha mpira. So basically ule mpira ulivyopigwa ukamkuta Msindo na alikuwa na space kubwa mbele yake kuweza kuprogress, na kweli alikuwa aliprogress na mpira, na mabeki walikuwa wanajiuliza waweze kumzuia yeye au waweze kumzuia Prince Dube ambaye alikuwa anafanya mikimbio ya mwisho. Basically mtu mwenye mpira ndo anakuwa tracked na akaweza kutoa pasi kwa Prince Dube ambaye aliweza kutap in mpira kuweza kuingia kwenye wavu. Of course pressing, nimeizungumzia pressing. Jambo la kwanza kabisa, Simba pressing yao haipo effective. Wanatakiwa wabadilike. Of course vinginevyo, ili ufanye pressing kuna tamaduni zake au kuna tabia zake ikiwemo high line defense, manake safu yako ya ulinzi iweze kusogea juu zaidi, mstari wa kwanza wa safu ya ulinzi isogee juu zaidi, manake kiungo kitakuwa juu na pamoja na shambuliaji, timu nzima itakuwa juu. Timu ikiwa juu, kama haufanyi pressing ambayo ni very aggressive, basi utakuja kufungwa kwenye offensive transition au kwenye counter attack. Kwa hiyo jitahidi, Abdelhak Benchikha anapaswa ajitahidi kuimarisha kwenye eneo la pressing. Lakini eneo la pili ambalo tumelinotice ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi sana sana sana, basi ni pamoja na passes, jinsi ya Simba wanatakiwa wacheze especially wanapokuwa kwenye final third, jinsi ya kuweza kuchagua zile pasi zao. Nakupa mfano katika mchezo dhidi ya Azam FC, baada ya bao kufungwa, Azam hawakutaka kuenjoy tena football, walikaa nyuma na kuanza kudefend katika mid block, manake wanaanza kukabia kuanzia katikati. Hivyo timu inayokabia kuanzia katikati, mara nyingi wachezaji ambao wanabanwa ni wale ambao wanakuwa wapo kwenye eneo la mwisho, wanafanya mikimbio ya mwisho, manake nyuma ya safu ya ulinzi, manake wanakuwa wanakabwa sana kwa sababu timu namba kubwa inakuwa ipo katika eneo lile. Kwa hiyo basically kuna wachezaji wengine wanakuwa free kwa sababu timu si inakuwa inakaba eneo lao zaidi, ina maana wale wachezaji ambao wako nyuma ya mpira wanakuwa wengi, alafu wale wengine ambao wanafanya build up wanakuwa free kuweza kupiga pasi. Sasa kuna namna fulani hawa wachezaji ambao wako free wanaweza kuwa free ile safu ya ushambuliaji ili iweze kupata nafasi ya kuweza kuscore. Sasa hii inahitajika zaidi akili ya ziada. Kwa mfano mimi nakupa mfano hapa, mfano wa kwanza huu, huyu ni Clatous Chama, of course yeye ndo ana umiliki wa mpira, na ukijaribu kuangalia kwa makini safu ya ushambuliaji ya Simba ilikuwa tayari imeshabanwa, haiwezi tena kupokea mpira mrefu kutokea eneo hili kwa sababu walinzi wa Azam FC walikuwa tayari wamekaa hapa, na Azam walikuwa wana eneo watu wengi sana kwenye eneo la ndani ya box pamoja na nje kidogo ya box. Hivyo Chama alipaswa kumpigia huyu Israel Mwenda hapa, ili Israel Mwenda akisha receive ule mpira wale viungo sasa wa Azam FC wangeweza kumtrack yule Israel Mwenda, alafu ingekuwa rahisi Chama kuwa free na kuweza kupokea tena mpira, kuprogress eneo la juu. Anavyo progress eneo la juu, wale walinzi ma center backs wangejaribu either mmoja au wawili kujaribu kuja kumzuia Chama asiwe na madhara, na basically hapo angekuwa kasham free mshambuliaji ambaye anafanya movement eneo la mwisho, labda Fred Michael Koublan au Saido Ntibazonkiza, au sio? Manake hapo tayari umekuwa ume unlock ile safu yako ya ushambuliaji. Sasa alichokifanya Clatous Chota Chama, yeye aliamua kupiga mpira mrefu. Ule mpira of course uliweza kwenda katika eneo la mwisho, na bahati nzuri Kibu Denis alifanikiwa kuucheza sawa, ukarudi tena kama unavyoweza kuona Saido akawa amefanikiwa kuucheza, lakini kutokana na surprise, naweza nikasema ule mpira ulikuwa kama surprise kwake, alafu pia kulikuwa kuna pressure ya ile back four ambayo Azam FC walikuwa wameitengeneza pale, na kujikuta amepiga shuti ambalo halikujaa vizuri mguuni na kuweza kukamatwa vizuri na Mohamed Mustafa, kipa huyu wa Azam FC. Kwa hiyo basically hapa kulikuwa kuna sababu nyingi za kuweza kujaribu kufanya movement ambayo inaeleweka, lakini mfano wa pili ni huu hapa, the same scenario of course. Ukijaribu kuangalia hapa, huyu ni Zimbwe Junior, of course ndo ana umiliki wa mpira, alafu ukiangalia kwa makini utaona eneo la mwisho, ile mikimbio ya mwisho inafanywa na Clatous Chota Chama ambaye amekuwa trapped hapo, amekuwa marked na wachezaji wawili pamoja na Fred Michael Koublan naye pia amekuwa marked na wachezaji wawili. Sasa of course kulikuwa hakuna haja ya Zimbwe Junior kuweza kupiga cross. Of course alikuwa Ongeza tu idadi ya cross over 8 crosses katika mchezo ambao ulichezwa jana. Na mwisho wa siku zile crosses haziweza kuwa na impact, lakini kulikuwa kuna wachezaji watatu hawa hapa ambao wako very free kuweza kupokea mpira na kuweza kuprogress centrally kabla ya kujaribu ku free wale washambuliaji wa mwisho. Lakini mfano labda huyu Zimbwe Junior angempigia Fabrice Ngoma hapa, basically Fabrice Ngoma angekuwa free kuweza kuprogress ile, isingekuwa rahisi kuachwa free. James Akaminko ambaye naye alikuwa deep kwa kujaribu kutengeneza solid eneo la mwisho angesogea kumpress Fabrice Ngoma. Kitendo cha kusogea kumpress Fabrice Ngoma, huyu Fred Michael Koublan angesogea katika eneo ambalo huyu James Akaminko ameliacha, ambaye ameenda kumpress sasa Ngoma. Alafu basically kiufundi lazima huyu Israel Mwenda angesogea eneo la 14 ili kujaribu kutengeneza namba wakati wa kushambulia katika eneo hili. Manake Fred Michael angekuwa na support ya Israel Mwenda ya moja kwa moja na very easy wangekuwa wana dominate eneo la mwisho la ushambuliaji, na kama wangeweza kucheza vizuri katika eneo hili basi kungepatikana scoring opportunities kibao katika eneo hili. Lakini matokeo yake huyu Zimbwe akapiga mpira mrefu, mpira ambao uliguswa na kichwa na Kibu Dennis ambaye alikuwa anajitahidi sana kugombania mipira ya hewani, ukaenda moja kwa moja kwa Mohamed Mustafa na kuweza kudaka, na amekuwa ameua ile goal scoring opportunity ambayo Simba waliweza kuipata. Kwa movement namaanisha passing zinatutesa sana katika kushambulia sisi Simba Sports Club. Lakini ukiachana na passing kuna kitu kingine ambacho ni very essential kwa Simba kuweza kukiboresha. Hicho kitu ni nini? Ni movement. Ni movement. Mimi nakupa mfano. Of course hapa ni dakika ya 62. Simba of course ilikuwa inajaribu sana kujaribu kusawazisha mabao, na huyu ni Clatous Chota Chama alifanya kazi kubwa sana kuweza kumpita huyu James Akaminko na akawa yupo sasa katika eneo la hatari la Azam FC. Pasi ambayo alitoa haikuwa sahihi. Amempa pasi Saido ambao walikuwa very close, yeye Chama na Saido, alafu kulikuwa kuna walinzi ambao pia walikuwa very active kuweza kuzuia progression yoyote katika eneo hili. Sasa kwa nini alitoa pasi hapo? Kwa sababu alikuwa hana option. Fabrice Ngoma hakuwa na sababu yoyote ya msingi ya kuweza kusimama katika eneo hili. Alitakiwa afanye movement eneo la mwisho, manake nyuma ya safu ya ulinzi, kwa ajili ya kumfree Kibu Dennis ambaye tayari alikuwa ameshakabwa. Na kama tuchukulie kama Fabrice Ngoma angefanya movement eneo hili, basi ingekuwa very easy Chama kuweza kutoa pasi katika eneo hili na chap tu Simba ingeweza kujikuta ipo katika goli la Azam FC. Yani manake hapa Fabrice Ngoma angepokea mpira tayari angekuwa yupo golini kwa Azam FC, lakini ingeweza kumfree up Kibu Dennis pia ambaye alikuwa tayari amekuwa marked. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu kama hivi. Of course hivi vitu tunatakiwa tuviangalie. Tukishaviangalia then inakuwa very simple kuweza kutengeneza goal scoring opportunity kwa upande wa Simba. Lakini ukiachana na hivyo pia kuna mifano mingine. Kwa mfano huu hapa dakika ya 85, sio Simba ina pressure sasa kuweza kutaka kupata matokeo. Shomari Kapombe yuko hapa. Of course Simba ilikuwa ina namba kubwa sana eneo la ushambuliaji, eneo la mpinzani sasa la Azam FC, kwa sababu tayari alikuwa Azam wapo wengi katika eneo lao. Shomari Kapombe huyu hapa hakuwa na haja yoyote ya kupiga crosses katika eneo hili kwa sababu tayari pa Omar Job alikuwa 2 versus 1 na mabeki wa Azam FC, manake mabeki wawili walikuwa wameshamdhibiti kuweza kufanya hatari yoyote katika eneo hili. Alafu pia kulikuwa namna nzuri ambayo angeweza kunufaika basi hapo ilikuwa ni kupiga kutumia hii triangle ya pembeni, kucheza na hii triangle ili kuweza kurahisisha ile movement ya kwenda mbele. Lakini hapo hapo ukichunguza katika scenario hii utaona kulikuwa kuna Zimbwe Junior pamoja na Mzamiru Yassin wako nyuma wamejitengenezea cover shadow na viungo wa Azam FC. Kulikuwa hakuna haja ya kufanya hivi, lakini walitakiwa wafanye movement katika eneo hili ambalo liko wazi kwa nyuma ya safu ya kiungo ya Azam FC na kujaribu kuprogress mpira, kwa sababu Kapombe angeweza kuona watu hapa eneo hili, angeweza kutoa pass na fast angeweza kuprogress katikati ya kiwanja na kuweza kutengeneza hatari. Matokeo yake ule mpira ukapigwa juu na ukaweza kwenda kupotea of course. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi, movement inaweza ikadetermine vitu vingi, lakini hata kwenye attacking transition tumeshapokea mpira, Azam walikuwa wanatushambulia, tumeshambulia sisi. Attacking transition kuna movement zake ikiwemo hii. Mfano angalia kwa makini hii nafasi. Of course Saido alikuwa ameprogress mpira eneo la pembeni kwenye half space, alafu kulikuwa kuna Fred Michael anafanya movement. Kibu Dennis naye alikuwa anafanya movement. Kibu Dennis hakustahili kufanya movement katika eneo hili. Alitakiwa aingie Katika mstari mmoja na Fred Michael katika eneo la mwisho, ili mpira huu ambao ameukosa Fred Michael basi Kibu Dennis angeweza kuupata yeye na kuweza kuscore. Sasa kitendo cha kukimbia nyuma ya mgongo wa mlinzi manake amejinyima ile opportunity ya wewe kuweza kucheza ule mpira ambao ulitakiwa uwe umechezwa. Kwa hiyo hizi movement pamoja na passing, decisive passes pamoja na jinsi ambavyo Simba inatakiwa ifanye movement wanakosea. Of course wakishajaribu kutengeneza hii, wataweza kutengeneza goal scoring opportunities na kuweza kutengeneza mabao ya kutosha. Of course kwa haya ni mambo ambayo mimi nimeweza kuyagundua. Lakini nini hasa shida ya Simba? So, kwa sababu Azam mara nyingi wamekuwa wakikutana na Simba, hata timu zingine zinakuwa zikifunga Simba katika aina fulani ya mipira. Mara nyingi kunakuwa kuna ile high line defense, mabeki wetu wakati wanakuwa ni wazuri, of course kwenye 1v1 wanakuwa very quick, wanakuwa wazuri kurecover, lakini mbona tunafungwa? Of course ile build up structure ndio inapelekea Simba kuweza kufungwa. Kwanza wana build mashambulizi katika umbo la 3-2-5, manake nyuma kuna baki ma center backs watatu wanakuwa very high, wanakuwa juu manake mbali kidogo na mlinda lango wao, alafu mbele kunakuwa kuna viungo wawili, alafu juu kunakuwa kuna mstari wa washambuliaji wanne pamoja na fullback mmoja ambaye anapanda. Sasa mara nyingi katika hii build up structure manake timu ikiwa ina mchezaji ambaye anaweza kufanya vizuri mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, manake inakuwa ni shida sana kuweza kumkabili. Mfano ni huyu Prince Dube wa Azam FC alikuwa akifanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ambayo imechagua kukabia mbali kwa sababu timu ilikuwa inataka kucheza juu katika eneo la mpinzani. Kitendo hichi kilipelekea Simba kuweza kushindwa kabisa kumkabili huyu, na of course Azam alitengeneza big chances tatu na zote zilitokana na aina hii ya mipira, kwa sababu viungo wa Azam FC walikuwa wana uwezo mkubwa wa kuangusha mipira nyuma ya safu ya ulinzi ambayo Simba Sports Club walikuwa wanaacha eneo kubwa nyuma yao. Of course sio mbaya, lakini pindi unavyotaka kucheza katika structure hii, timu yako inatakiwa very aggressive pindi ambapo inapoteza mpira, jambo ambalo Simba hawana. Kwa hiyo kama Simba haitobadilika kwenye eneo hili, itakuwa inafanya high pressing, ile high pressing haitokuwa very active, basi mipira ikiwa inarudi katika eneo letu nyuma ya safu ya ulinzi, manake wale washambuliaji wa mwisho wanaofanya movement nyuma ya center backs wanaweza wakanufaika sana, na pengine Simba inaweza ikaruhusu aina hii ya mabao kwa mara nyingi zaidi. Na mpaka sasa Simba ni miongoni mwa timu zilizoruhusu mabao mengi, of course takriban mabao 14. So Simba inapaswa kuhakikisha ina structure vizuri build up yake wakati wa kuattack, lakini vile vile wakati wa kujilinda. So haya ndo mambo ambayo kwa leo nimeweza kuwaletea hapa. Lakini nikukumbushe vile vile, mimi natiwa nguvu na nani? Na NWAKA Hardware pia. Hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, wanapatikana Kariakoo mtaa wa Kipata na Sikukuu, lakini unaweza ukawasiliana nao kwa namba 0655155096. Lakini vile vile nikukumbushe bwana, kuna Dr. Abdul. Huyu Dr. Abdul ni bingwa wa magonjwa mbalimbali sugu ikiwemo vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, matatizo ya uzazi pamoja na mambo kadha wa kadha ikiwemo labda kusumbuliwa na kisukari maybe, pamoja na pressure na mambo kama hayo, au sio? Huyu anapatikana Kariakoo. Of course namba nimekuwekea hapo chini hapo ili uweze kuwa rahisi wewe kuweza kumtafuta, au sio? Basi ndio hivyo, kama bado huja subscribe hakikisha una subscribe ili tunavyoposti video zetu basi uwe wa kwanza kuzipata, au sio? Okay, tukutane kwenye video zijazo.